Ndugu mtazamaji wa Ambwene Online. Mpira wetu umekwisha kutamatika na kama ambavyo tulikuwa tumewaambia kwamba Matunda City wameweza kushinda kwa goli 2, na hapa niko na kocha wa Matunda City. Ndugu, habari?
Safi, mambo vipi?
Safi, pole na mchakato mzima wa namna ya kupambana na mpaka mmehakikisha kwamba mmeweza kupata alama tatu muhimu.
Kwanza tunamshukuru Mungu cha kwanza, alafu nashukuru kwanza wachezaji wangu kwa kupambana ili kupata pointi tatu, kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji pointi tatu ili tufike kwenye kundi. Nashukuru Mungu kwamba tumepambana, tumeshinda pointi tatu, tumezipata na sisi ndio tunaongoza kundi, tuko nafasi ya kwanza kwenye ligi yetu.
Okay, nitaka nijue kwamba kwa mechi ya kwanza ni kipi ambacho kilichopelekea mpaka ikapelekea kwamba nyinyi mkashindwa kuweza kupata matokeo katika mchezo wenu wa kwanza mpaka ikawalazimu mchezo huu muweze kupata matokeo.
Cha kwanza, ndugu mtangazaji, inabidi ukubali kwanza matokeo kwamba mpira una matokeo matatu: sare, kushinda au kufungwa. Kwa hiyo inabidi ukubaliane nayo yote yanayojiri kwenye uwanja, lakini kikubwa zaidi tulikutegemea kwamba tunaweza tukapata pointi tatu muhimu, lakini kwa sababu makosa, mpira ni makosa, tumefanya makosa wakatuadhibu tukapata pointi tatu timu pinzani.
Okay, na vipi unaangaliaje na unatazamaje katika hatua mnaoendelea ya ligi hii?
Kikubwa zaidi ni kuongeza pale wapi kwenye mapungufu, nitajaribu kufanya marekebisho ili timu iweze kusonga mbele zaidi.
Okay, nashukuru sana na hongera sana na kila la heri katika hatua inayofuata.
Asante sana.
Okay, ndugu mtazamaji wa Ambwene Online, bado tunaendelea kufanya mahojiano hapa kuweza kupata matukio mbalimbali na tunaendelea kuwahoji makocha. Naye huyu kocha anayefuata ni wa Askari FC na yeye tuweze kupata maoni yake ni nini ambacho anachokiona na nini ambacho kimepelekea mpaka kuweza kupoteza katika mchezo wa leo dhidi ya Matunda City. Habari
Salama tu, habari ya kazi.
Ni njema, nikupe pole na nikupe pongezi kwa ambacho kimetokea. Pia nakupa pongezi ni kwa sababu mmeweza kumaliza, hakuna injury yoyote.
Tumepata injury lakini pia injury iko vizuri, kwa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Okay, nataka nijue kwamba mechi iliyopita mliweza kupata ushindi wa goli 3 dhidi ya goli 2 na mechi hii ya leo hii mmeweza kupoteza. Na kikubwa kwanza ambacho ndugu watazamaji wanataka kukifahamu ni kwa nini timu yako imeingia mkiwa mapungufu kipindi cha kwanza.
Ndio tuliingia pungufu kipindi cha kwanza kwa sababu ya kuchelewa kufika kwa wachezaji. Si unajua masuala ya usafiri kipindi cha mvua yanasumbua sana. Kwa hiyo tulipata changamoto ya kuchelewa kufika kwa wachezaji. Lakini Mungu si Asumani, wachezaji wamefika tukiwa tupo kwenye game on. Na tumefungwa ndio tumepoteza, bado tuna nafasi ya kujipanga kwa sababu kuna playoff, maybe tujipange kwa quarter final. Lakini tumefungwa lakini si kwa makosa ya kimbinu za kimchezo. Mbinu za kimchezo tumedominate game, tumetengeneza nafasi, tumekosa penalty, lakini Mungu ni mwema, mashindano yanaendelea, tutafanya vizuri zaidi. Lakini cha kikubwa sana napenda kuwashukuru wachezaji wangu, wamejitoa, wamepambana kwa hali na mali, wamfuata mfumo nilivyowekeza. It's football, matokeo yametokea, yameamua mechi iwaje.
Nilivyokuwa nafanya mahojiano na baadhi ya mashabiki wako walikuwa wanatumaini kabisa kwamba kwa sababu kipindi cha kwanza japo mlikuwa ni watu pungufu sana, walikuwa wanategemea kwamba wanaweza kuona matokeo makubwa kwa sababu kipindi cha kwanza mko pungufu, mmecheza na mmecheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili mlikuwa mko full, lakini kwa bahati mbaya pia imesababisha kuweza kuongezeka kwa goli jingine tena. Nataka nijue kwamba ni sehemu gani ambazo unaona zimekuwa zina mapungufu kiasi kwamba ikapelekea kwamba timu yako kwa siku hii ya leo wakaweza kuruhusu magoli 2-0.
Kwanza wanifurahisha. Timu yangu haina mapungufu kama nilivyosema hapo awali. Tumefungwa si kwa makosa ya mbinu za kimchezo. Tumefungwa kwa makosa tu ya kinidhamu ya kiulinzi na magoli sio, hakuna goli ambalo tumefungwa na mfumo. Magoli yote yanatokea na mpira tunagonga wafunga goli. So timu yangu naipongeza, imecheza vizuri na kama umeangalia kipindi cha pili tumepress sana, tumeshambulia sana, tumepata on target nyingi kuliko hata wao. Then tumepata penalty. Na kitu Mungu akuwa upande wetu siku ya leo tumeweza kupoteza game, lakini tulikuwa vizuri sana sana sana. Wachezaji wangu nawapongeza kwa kiasi kikubwa, wamejituma, wamepambana. Let us prepare for the next game.
Okay, nashukuru na nikupongeze pia kwa sababu bado tunaona kwamba mtaendelea kuwepo katika ligi hii. Ninachoombea katika hatua mnayofuata, Mungu awasaidie na muweze kufanikiwa zaidi. Nashukuru sana kocha.
Asante sana.
Nakutakia kila la heri.
Asante, nashukuru.
Basi tunaendelea kuhojiana na kuweza kupata mtazamo tofauti tofauti, na kama nilivyokuambia ni Ambwene Online, na hapa nilipo niko na kapteni wa Askari, na yeye tunaweza kujua kwa maoni yake ni nini ambacho kimepelekea kupoteza katika siku ya leo. Ndugu yangu, habari yako? Pole sana. Nakupa pole kwa sababu tayari matokeo yamekuwa ni mabaya. Nini ambacho kimepelekea mpaka mkapoteza Kwa magoli mawili katika mechi hii ya leo.
Kwanza mpira matokeo matatu. Hiyo jambo la kukosea la kawaida sana. Cheza mabeki, umekaa vibaya, basi unaadhibiwa.
Okay, na nikitazama kwa kutazama ligi jinsi ilivyokuwa ni kwamba wapinzani wenu hakuwazidi chochote. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kipya sana kiasi kwamba mlikuwa mmezidiwa hata kipindi cha kwanza, licha kwamba mlikuwa mko watu wachache, lakini haikuweza kusababisha kuonesha kwamba kuna utofauti kati yenu nyinyi na Matunda Sisite. Lakini ndio hivyo imepelekea mkapoteza game hii. Unaweza ukaniambia kwamba ni nini ambacho kilichopelekea licha ya kupata nafasi wachezaji kuwa full katika kipindi cha pili, lakini bado still mmeweza kuruhusu goli la pili, na licha ya kwamba mmeshambulia sana mmesababisha kuruhusu magoli mawili, lakini pia bado katika ushambuliaji wenu mmekuwa hamna umakini sana. Ni unaweza ukaniambia kwamba ni nini ambacho kimepelekea kwamba kipindi cha pili angalau ile spirit ya kupambana ikawa imepungua kidogo?
Kwanza ni kuhusu kuchelewa wachezaji vibaya, transport nini, ilipelekea pia kupoteza game ya leo, na pia wachezaji aingie waingie huyu pia yenyewe ilichangia pamoja kwa sawa ingia kwenye mfumo, basi tumeshaadhibiwa.
Okay, nikushukuru na nikutakia kila la heri katika mechi inayofuata ya robo finali. Okay. Naam, mtazamaji, tunaungana tena na kumhoji nahodha wa Matunda Sisite, na ukianza kumtazama kijana amechafuka kuonyesha jinsi gani ambavyo mechi ilikuwa ni ngumu na mechi haikuwa rahisi sana. Na niseme tu kitu kimoja kwamba Matunda Sisite walikuwa wanahitaji sana mchezo huu kushinda ili kuweza kuwasaidia kuingia robo finali. Ndugu, habari? Pole na mchezo na ongereni sana kwa matokeo mazuri.
Asante. Mimi binafsi napenda kufurahia matokeo tuliyopata kwa sababu mechi iliyopita tulipoteza. Sasa tumejitahidi kurudisha kusave mapungufu ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Ndio maana tumefanikiwa katika hii game tumeshinda. Naomba Mungu atusaidie ili wachezaji wa mbele ambao tumebaki kucheza salama na tumalize salama. Pia tupate kuingia finali, maana hii timu toka imeanza mpaka sasa haina historia mbaya.
Labda nikuulize kitu kimoja kwamba okay, sasa kwa sasa hivi mshapata nafasi ya kuingia katika robo. Yaani nyinyi ni watu wa kwanza katika group lenu mmeongoza na sasa hivi mnaweza kuingia katika robo. Mmejipanga vipi? Kwa sababu mchezo wa kwanza mmeweza kupoteza na mchezo huu wa pili ndio mmeweza kurudisha momentum ya timu yenu na kuhakikisha kwamba mmeweza kuscore na kuhakikisha kwamba mnaongoza group. Sasa kwa mchezo wa pili wa robo mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba haya makosa mlioanza nao mwanzoni hayajirudi tena?
Sisi kwetu sisi tumejipanga vizuri katika mechi ijayo. Hatuna mapungufu yoyote yale. Tutajitahidi, tutacheza na tutashinda, tutaingia finali.
Unazungumzaje ligi kwa ujumla jinsi ilivyo kwenye kundi lenu?
Kwenye kundi letu ligi ni ngumu. Kiufupi ligi ni ngumu.
Nashukuru na kutakia kila la heri. Naam, mtazamaji wa Ambwene.